Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu, kuweza ku unlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba mtu mzima Harmonize alivyoondoka katika record label ya WCB Wasafi ilimhitaji yeye kuweza kulipa takriban milioni 500 mpaka 600, kitu ambacho mfuko wa Harmonize ulikuwa umetoboka na kuweza kuafford kulipa bei hiyo. Alichokifanya mtu mzima Harmonize ilikuwa ni kuweza kuuza baadhi ya nyumba zake na kuweza kulipa lile deni, lakini kikubwa ni pale ambapo aliweza kuchukua ile kampuni yake ambayo ilikuwa ni ya kushuti video ambayo ilikuwa inafahamika kama Zoom Production, akaichukua na kuweza kutaifishwa na WCB Wasafi. Na this time around WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz AK Young C Oze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameamua kuibadilisha ile kampuni kutoka kuwa Zoom Production mpaka ikawa Zoom Extra chini ya director yule mkali tunamfahamu kama Director Kenny ambaye alimeguka kutoka katika Hanscana Brand chini ya mikono ya mtu mzima Hanscana. Baada ya kuwa amechukua ile Zoom Production na zile nyumba za Harmonize zimeweza kuuzwa, Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize mfuko wako umetoboka na hataweza kufanya vitu vikubwa, hataweza kuwa na uchumi ule ambao alikuwa nao kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Lakini kikubwa, taarifa njema ambayo tuliweza kuipokea siku mbili tatu zilizopita ni kwamba Harmonize yuko katika masoko, ananunua furnitures, ananunua vitu vya kupamba headquarters zake this time around. Na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize toka anaondoka katika record label ya WCB Wasafi hakuwahi kutujulisha Watanzania kwamba ofisi zake na headquarters ziko wapi, lakini kikubwa ni pale ambapo wengi tulikuwa tunaifahamu studio yake ambayo alianza kuimiliki hata kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi ambayo inafahamika kama Beta Sound, ambayo iko katika maeneo ya Sinza, studio ambayo ilimtoa producer Bonga na maproducer tofauti tofauti. Lakini this time around Bonga ameweza kuondoka pale na this time around ameenda kujiunga na kampuni ambayo inafahamika kama Lycos Entertainment. Lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize ameweza kubaki na producer ambaye anafahamika kama Hunter Nation. Na baada ya kuwa ametutambulisha studio yake hatukuweza kuona headquarters ziko wapi, lakini baada ya kuwa hizi siku mbili nilizokuambia kwamba yuko katika masoko ananunua furniture, Watanzania wameweza kufahamu kwamba Harmonize this time around anatuletea nyumba yake, anatuletea ofisi yake, anatuletea makao makuu, headquarters za Konde Gang and all that. Lakini kikubwa ni pale ambapo imeweza kusambaa hiyo picha katika mitandao ya kijamii this time around kuanzia asubuhi kwamba hii ndio headquarters za Harmonize. Lakini tumejaribu kufuatia kupita katika ukurasa wa Harmonize kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho ameweza kukiposti kupitia katika ukurasa wake wa IG, anapenda kuita Instagram pia. Lakini kikubwa ni pale ambapo tumekuta Harmonize moja ya vitu ambavyo anaviposti sana katika mitandao ya kijamii this time around, anaviposti katika IG yake, anaviposti katika account yake ya Instagram. Moja kati ya vitu ambavyo anaviposti, anaposti most especially issues za albamu yake, na sasa hivi albamu imekuwa out tena, albamu iko hot, albamu imeweza kurudishwa katika digital platform zote, nazungumzia Tidal, Audiomack, Spotify and all that. Lakini baada ya kuwa anaipigia promo tena albamu yake, kuna kipande ambacho aliweza kuposti na kuweza kuambia Watanzania kwamba albamu yake ndani ya wiki moja imefikisha streams milioni 3 katika mtandao wa Audiomack, kitu ambacho ni kikubwa kabisa, na Watanzania wengi waliweza kupita na kuweza kuweka maoni yao tofauti tofauti. Huyu aliweka emoji za fire, Jema Odako alisema piga kelele moja kwa konde yake. Young Scales aliweka emoji za strong, huyu kasema kauze dagaa, huyu kasema kule jeje yao imegoma bana. Alafu huyu kasema tutazidi kuwachapa, huyu kasema Wasafi tabu iko pale pale, huyu kaweka emoji za love, huyu kasema respect, anafahamika kama Ya Chita. Alafu Zu Steve kaweka emoji za kupiga makofi na za smart kaweka emoji za fire. Jane Mapozi kaweka emoji za fire, akasema jeshi unene hatarishi, kaweka emoji za Apple. Mekilozi kasema makini. Alafu Jacqueline kaweka emoji za fire. Alafu huyu mwingine ambaye anafahamika kama Bika Mgisha kaweka emoji za fire, alafu akasema jeshi. Na mtu wa mwisho ambaye anafahamika kama Kimisha JRV akasema nakubali sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliondoka kupitia katika ukurasa huo wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa ameposti issue hiyo, lakini hajatupostia hiyo issue ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaniondeshea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wametisha kinoma noma. Boom.